Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tutasoma hadithi katika mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na hadithi fupi hiyo ni Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni imeandikwa na Raya Timammy. Huyu ni profesa ambaye ana shahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na shahada ya uzamili na uzamifu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ni mwandishi wa kazi za kubuni, mtafiti na mshairi. Amechapisha hadithi fupi zaidi ya 15 kwenye diwani tofauti tofauti zikiwemo Uteuzi wa Moyoni, Umezikumbuka Zabibu, Mifereji ya Machozi, Pakanduzi na Kikulacho. Fadhumo alikuwa na furaha tele siku ile kwani alikuwa amepata barua. Si barua yoyote tu, bali ni barua iliyokuwa imemwita katika shule moja kati ya zile shule zinazohesabiwa kuwa ndizo nzuri zaidi katika kaunti yao. Basi alipoitwa, moyo wake ulijawa na matumaini mengi, na si yeye tu, bali hata babake. Kwani ingawa alikuwa dereva wa serikali, Bwana Khalif alikuwa na matumaini mengi sana kwa mwanawe. Hakutaka wanawe waishi maisha ya kijugujiko kama alivyoishi yeye maisha yake yote. Alikuwa na mke na watoto watano. Alikuwa tegemeo la pekee la familia yake. Siku ilipofika, Fadhumo alisafiri na babake hadi mjini, na ijapokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake, na kabla ya kumwacha akamwambia, Fadhumo, hapo ulipo wewe si mdogo tena. Unajua kuwa imekuwa vigumu kukuleta hapa, lakini tumeweza. Natumai wajua umeletwa kufanya nini. Najua baba, nitasoma sana. Ninajua huna pesa, lakini umejaribu sana kulipa karo na mahitaji mengine. Ninashukuru. Basi sasa umenitoa wasiwasi. Unajua kuwa mambo ni magumu na unajua kilichokuleta hapa. Nitarudi nyumbani nikiwa na raha. Ujue ahadi ni deni. Umenipa ahadi na matumaini. Umenipa ahadi na natumai utaitimiza maishani mwako kwa ajili yako mwenyewe na familia yetu. Fadhumo anakumbuka maneno haya hata wa leo, kwani ndiyo yaliyokuwa maneno ya mwisho aliyozungumza na babake. Maagano yalikuwa kwamba hatorudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka, kwa vile pesa za kulipia nauli ya kwenda na kurudi kila muhula hazikuwepo. Hivyo waliamua atarudi nyumbani tu mwisho wa mwaka, na wakati mwingine shule zikifungwa atabakia kwa binamu wa babake hapo mjini. Maskini alipitisha siku hizo kwa masikitiko, kwani wenzake waliporudi shule baada ya muhula wa kwanza na wa pili ilikuwa stori za nyumbani na wazazi, lakini yeye alijihisi mnyonge, kwani hakuwa ameonana na jamaa zake wa karibu. Muhula wa tatu ulipokuwa unakaribia kuisha, alikuwa na furaha tele. Hata hivyo, furaha hiyo haikutimia kwa sababu kabla ya kufunga shule, habari zilikuja kuwa babake alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Safari ikawa si ya furaha tena, bali ya msiba mkuu. Nyumba yao ilijinamia ji, kwani baba yao alikuwa kama mwenzao kwa dhihaka na michezo na bashasha. Alikuwa ndiye taa iliyomulika na kuchangamsha nyumba nzima. Likizo ilipoisha alirudi kuanza kidato cha pili, lakini moyo ulikuwa mzito. Jambo lililompa hari ya kufanya hivyo ni yale mazungumzo yake ya mwisho na babake.
Maneno hayo yalikuwa kama hirizi aliyoamua kuivaa ili yamuongoze, na aliamua hilo akijiambia kimoyomoyo kuwa ingawa babake hayupo tena, atahakikisha ametekeleza wasia wake. Hata huo mwaka haukufika nusu, alipata tena habari mbaya. Maskini sasa alikuwa kiate. Mwalimu mkuu alimwita afisini siku hiyo kutoka darasani. Alipokuja yule meseja kumwita alibabaika sana, akajiuliza kuna nini. Alipofika ofisini mwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu aliweza kuusoma waka usoni, akanena naye kwa upole. Mwalimu mkuu siku zote alikuwa moyoni akiomba wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu. Aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa Fadhumo kwa vitendo. Ingia ndani mama, mwalimu mkuu alialika. Wakati huu alikuwa anachelewa kumwambia alilomwitia. Unajua hii dunia ina mambo mengi. Nililokuitia halihusu shule. Ninajua wewe ni mwanafunzi mwenye bidii. Hata hivyo, nililokuitia ni kuhusu mambo ya nyumbani. Fadhumo roho ilimruka. Toba, kuna nini? Alijua ni jambo mbaya tu. Kwa nini aambiwe wakati wa shule? Kama ni mengine si basi yangesubiri? Lakini kabisa hakutarajia yangekuwa hayo. Mwalimu mkuu alimtazama usoni na kuona kuwa mawazo yalikuwa yanampitia akilini mzomzo kama picha katika kioo cha runinga. Basi aliona hawezi kufikiria kutafuta njia ya kumweleza. Hapo aliendelea. Unajua mambo ya Mungu ni mengi, na Mungu amtakapo mja wake humchukua tu, hana simile. Leo asubuhi nilipigiwa simu kutoka kwenu nikaambiwa kwamba kumetokea msiba. Mama yako ametuacha. Fadhumo hata kufahamu kilichotokea baada ya hapo. Macho yalimfunga kiza na alipozinduka aliona kama alikuwa anaota tu. Alijaribu kufunga macho akifungua na kila mara alijikuta afisini mwa mwalimu mkuu. Ndipo alijua kuwa si ndoto, hapo alijua amekuwa kiate. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa visa na matatizo ya Fadhumo. Baada ya kurudi kutoka mazishini, mwaka ule alijaliwa tu kumaliza muhula wa pili. Alipoanza muhula wa tatu aliachishwa shule katikati kwani alikuwa hana karo. Maskini alikuwa ndiye kifungua mimba wa kike. Hivyo ilibidi atoke shule arudi awe mlezi wa nduguze. Alijaribu sana kutafuta jamaa na marafiki lakini hakupata yeyote wa kumsaidia. Mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu kwani aliamini huyu ndiye afai kusoma. Fadhumo alipata jamaa ya babake mwingine ambaye alikuwa tajiri na alikubali kumlipia karo kwa masharti. Masharti magumu aliyoyaona vigumu kuyakubali kwani ni kama kuuza utu wake kwa shetani. Bwana huyo alimwambia angemtimizia mahitaji yake yote, ila shule zikifungwa aende aishi naye kama kimada wake. Hilo alilikataa, hivyo akaridhia aache shule kwani hakutaka kuwa kimanda. Moyoni aliwaza, heri yule mzee angeniambia nioe ningekubali ili niweze kuwatunza ndugu zangu wadogo, lakini kufanya kimanda siwezi abadan katan. Basi alisalia hapo kwao wakisononeka kwa mateso ya kutokuwa na wa kuwatunza. Alipotokea mume wa pili aliyetaka kumuoa, hakuwa na hila wala ujanja, kwani ilibidi akubali. Akifanya hivyo tu kwa sababu yule bwana alikubali atamsomesha nduguye wa kiume amalize, na akaahidi pia wale wengine watatu wa kike Watasaidiwa. Fadhumo alikubali kuolewa baada ya ahadi hiyo, lakini pia alijiambia kuwa na yeye pia atasoma amalize. Ama kwa kweli, majukumu kwa nduguze yalimsukuma kuolewa, ingawa hakupenda kuolewa akiwa na umri mdogo.